Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2023, Alhamisi. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Inaitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia asifu mchango wa diaspora, asema wameleta trilioni 2.5 nyumbani mwaka jana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Serikali yafanya kweli sekta ya maji, upatikanaji wa maji mijini na vijijini waongezeka, miradi 1546 kutekelezwa vijijini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Majaliwa wachumba pimeni selimundu kabla ya ndoa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Sirro aagwa akumbukwa vifo vya askari Kibiti, habari katika ukurasa wa 4. Wanaomaliza la saba mwakani wote kwenda sekondari, habari katika ukurasa wa 7. Tume kuchunguza kifo cha mwanafunzi wa UDOM, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Ireland yatoa bilioni 4.6 uchumi wa buluu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mapya kifo cha nusura, familia yakoleza utata, yasema mchumba wa marehemu ndiye ahojiwe kuhusu kifo. Mama aeleza alivyohangaika kumtafuta mwanawe kupitia marafiki, huku dada mtu akidai walikuta mwili umevalishwa kanzu. THBUB yajitosa kwa uchunguzi huru, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi limeandika miradi mipya ya maji kuleta matumaini, wabunge wataja tiba, habari katika ukurasa wa pili. Matukio haya kukumbukwa, Balozi Sirro akiagwa polisi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Mwananchi limeandika vyama vipya 18 vya siasa vyaomba usajili 6 safi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Kwa nini karibu nusu ya Watanzania ni tegemezi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele, maono ya Rais Samia sasa yaanza kutimia, ni kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha utalii wa tiba, wagonjwa kutoka nchi 8 wamiminika JKCI, madaktari nao wang'ara nje, habari katika ukurasa wa 4. IGP Sirro arejea uraiani aagwa da, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. THBUB uchunguza kifo cha mwanafunzi wa UDOM, habari katika ukurasa wa 4. Spika aonya kitendo cha Waitara kuvua koti tai, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Makamba akutana na makampuni mradi wa LNG, habari katika ukurasa wa 8. CRDB kutoa mikopo maalum ya hija na umra, habari katika ukurasa wa 7. Trump akutwa na hatia unyanyasaji kingono, habari katika ukurasa wa 19. Mfumuko wa bei wa taifa wapungua, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hatimaye familia mwanafunzi wa UDOM yafunguka, yadai mwili ulivikwa nguo ya kiume, tume haki za binadamu kuchunguza kifo, habari katika ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika Sirro wasiojulikana mauaji ya Kibiti yalinitesa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Daktari bingwa aibua utata wa ripoti ya tiba India, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Mtaala mpya waja na agizo mwalimu wa msingi sharti awe na diploma, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika yaliyomo, Waziri Aweso ataja mapinduzi 18 sekta ya maji, habari katika ukurasa wa 4. Yanga yaingia mguu mmoja fainali kafu, habari katika ukurasa wa 24. Miili ya watu watano yaopolewa porini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uzinduzi wa ikulu mpya Chamwino jijini Dodoma, Rais Samia kuandika historia ya kipekee, habari katika ukurasa wa 2.
Mafanikio ya aina yake sekta ya maji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Meada aeleza ujenzi vituo vya afya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Sirro astaafu akisimulia maumivu ya mauaji ya Kibiti, habari katika ukurasa wa 2. Gazeti Uhuru limeandika ZRA yakusanya bilioni 449, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 16. Tume huru kuchunguza ajali ya Dugange, kifo mwanafunzi UDOM, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Uhuru limeandika Yanga ya noga shirikisho, habari katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Hemedi, uchumi kukua kwa 7%, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Mrembo, hakuna upotevu wa fedha kwenye mfumo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Bandari ya saini ujenzi wa ICD Fumba, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Viongozi wanadhamiria kuwaondoshea dhiki wananchi Harun, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. ZRA yabadilisha mfumo ulipaji kodi, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika Trump apatikana na hatia ya unyanyasaji wa kingono, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Ninalo gazeti Tanzania Leo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maono ya Samia ya mvuta bilionea, ampa kongole avutiwa vivutio vya utalii, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. IGP mstaafu Sirro agwa afunguka mauaji ya Kibiti, apewa zawadi ya gari Land Cruiser Prado TX, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika wilaya 64 kujengwa vyuo vya VETA, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Imani mila chanzo vifo vya watoto wanawake, habari katika ukurasa wa 4. Nusu mkate ya mkera Lissu asema, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Profesa Janabi aeleza dalili ugonjwa wa lupus, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika wizara ya maji yaomba bajeti ya bilioni 756, THBUB kuchunguza kifo cha mwanafunzi UDOM, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Waitara muongo, RC Mara aweka ukweli hadharani namna tegesha inavyofanyika maeneo yenye madini, asema majibu ya serikali ndiyo sahihi na yenye kueleza ukweli halisi wa mambo uliopo, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika TPA yatoa semina kwa wadau wa shughuli za bandari, wajengewa uelewa kuhusu mradi wa upanuzi na maboresho ya miundombinu ya bandari Dar es Salaam. Mradi huo ukikamilika utaongeza uwezo wa bandari ya Dar es Salaam kuhudumia shehena za mizigo kutoka tani milioni 17 hadi milioni 28. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika dira ya taifa ya maendeleo 2025 mbioni kukamilika, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Gazeti hili linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani, yenye habari iliyopewa kipaumbele ni bado kwao, Aziz Ki BM33 waiteka show, mastaa wawekewa milioni 300, Kerry aipigia saluti Yanga, vibe la hamia South. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Bilioni 1.1 dau la nusu fainali, marudiano ni Jumatano Mei 17, Marumo vs Yanga, uwanja wa Royal Afrika Kusini. Gazeti hili limeandika Europa League nusu fainali leo ni Sevilla vs Juventus, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku Allianz. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kuwa nasi.